Lang'ata itawacha kuwa slum, Kibera itawacha kuwa slum, itakuwa estate kama sehemu zingine za Kenya. Leo nimekuja kuanzisha ujenzi wa affordable housing hapa. Mimi nataka niwaambie watu wa Lang'ata hivi, hii nyumba ni nyumba zenu. Ile rent unalipa pale ya shilingi 2,000, 3,000, wewe utakuja kulipa hapa na nyumba itakuwa yako. Nyinyi mnanielewa? Na mimi kwa mapenzi ya Mungu, hii Lang'ata hii Kibra hii tunaona leo ni slum, hii tutaibadilisha kwa miaka 10 ama 15, hakutakuwa na slum tena hapa. Hapa kutakuwa ni mahali ambapo ni estate, mahali wananchi wanaishi, mahali kuna maji, kuna stima, kuna vyoo, kuna usafi na mahali ambapo inatoshana na makao ya wananchi katika city ya Nairobi. Wangwana, tumekubaliana? Tuko pamoja? Sikizeni. Hapa tunajenga nyumba 15,000. Na hizi nyumba zitajengwa na vijana wa hapa Lang'ata. Hakuna vijana watatoka sehemu ingine kuja kujenga hizi nyumba. Vijana wa Lang'ata mko tayari ama mko tayari jameni? Vijana wa Lang'ata mko? Vijana wa Lang'ata mko? Mbona sisikii sauti ya vijana hapa Lang'ata? Lang'ata hoye! Muko tayari kufanya kazi hii? Hapa tunahitaji engineer, tunahitaji plumber, tunahitaji mason, tunahitaji carpenter, tunahitaji electrician, mtu ya mkono, mama mboga, mtu ya kutengeneza chakula. Kila mtu anahitajika hapa. Muko tayari ama hamko tayari? Sawa sawa jameni. Nasikizeni watu wa Lang'ata. Sawa sawa. Hii manyumba tunajenga hii ni kubadilisha sura ya hii city ya Nairobi. Nairobi haiwezi kuendelea kuwa mahali ya takataka chafu ama sewage ama slums. Hii Nairobi ni capital city ya Kenya. We must transform the city of Nairobi so that it represents the face of the Republic of Kenya. Tumekubaliana? Vijana, nataka mnisikize. Mbali na kujenga hizi nyumba, vile vile hii mto iko hapa, hii Ngong River, vile tumeweka mpango sasa ya kutengeneza ile Nairobi River, vile vile tutakuja tuwasaidie. Tumesema kwa ile ajira ya Nairobi River kule tunahitaji vijana 50,000. Vijana wa Lang'ata, mko tayari kwa hiyo kazi ama mko tayari? Mwezi ujao, mwezi gani? Mwezi ujao wa April tunaajiri vijana wengine 18,000 watakao kwenda kufanya kazi pale. Vijana mko? Na nimepata habari kutoka vijana wa Nairobi, wanasema wale tunawaajiri kwa Climate Works, wanasema tuwaongezee kakitu, si ndio? Na mimi nimekubali wale wako kwa mawe, wale wako kwa dimanga, watoke huko tuwapatie na kitu, watusaidie kupanga hiyo kazi. Muko tayari ama muko tayari bwana? Tuko pamoja? Kwa hivyo hii nyumba tunazianzisha hapa Mugumoine. Pia mnajua pale Soweto tunajenga nyumba 4,000 saa hizi, na kuna nafasi ya ekari zingine 12. Tukimaliza phase 1 tunaanzisha phase 2 mwezi wa 5, tuhakikishe ya kwamba hii Kibera, hii Lang'ata tunaibadilisha sura yake, na tunabadilisha sura tukitumia nguvu na uwezo wa vijana wa hapa Lang'ata, kwa sababu wao ndio watatusaidia kwa kazi hiyo tukisonga mbele. Tumekubaliana jameni? Tuendelee ama tuendelee? Mimi najua kuna watu wa hapa Lang'ata wako na wasiwasi kidogo kwa ujenzi huu wa hizi manyumba. Let me assure them, the people of Lang'ata here, I want to assure them that we are going to make sure there are adequate social facilities. Najua watu wako na shida ya kwamba tukiongeza estate hapa maji itakuwa kidogo.
Mimi nataka niwahakikishie tayari ile Northern Collector Tunnel tumeikamilisha. Mfereji tumetoa kutoka kule Kabete imefika hapa Karen, na mfereji ingine imetoka Karen imefika hapa Lang'ata. So we will make sure there is adequate water for the people living in Lang'ata, including the new estate we are building here. Also, we are going to make sure this development also has social infrastructure like schools and parks, so that this city can be a city that is livable. So I want to assure our friends in Lang'ata that the government of Kenya is going to take their concerns into consideration, and we are going to build a facility here that meets the highest standards of living in the city of Nairobi. Tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee? Nataka munisikize kidogo watu wa Mugumoini. Najua tuko na soko hapa ambayo haijajengwa. Tuko na soko hapa Mugumoini imekuwa na matatizo. Mimi nimekubaliana na governor ya kwamba tutakubaliana ili tuweze kuhakikisha kwamba wale wanasema hiyo kiwanja na wao ni yao, tutawazungumzia, kwa sababu hiyo soko lazima tujenge hapo Mugumoini. So we are going to work with those who have interest in that market to make sure that through compulsory acquisition we can compensate them and build the market, because that market is important for the people of Lang'ata and important for the people of Mugumoini. Vijana hoye! Lang'ata hoye! Vile vile mimi nataka niwaeleze hivi, mbali na maji ambayo tunashughulikia, mbali na hii manyumba tunajenga na ile soko tunajenga hapa, tumekubaliana vile vile ya kwamba city ya Nairobi haiwezi kuwa ni mahali ambapo iko matope. Kwa hivyo tumekubaliana na governor na wizara ya mambo ya barabara ya kwamba we are going to deploy another 2 billion shillings to make sure that we eliminate roads that are not properly paved in the city of Nairobi, ndio city hii ikae chonjo. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Vile vile mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa Kanairo, mimi nimeongea na baba, tumekubaliana ya kwamba hakuna jamii ambaye ni mgeni Kenya, hakuna jamii ambaye ni wakimbizi Kenya, hakuna jamii inaomba ruhusa kuwa Mkenya. Sisi wote kwa mapenzi ya Mungu, jamii zote ambazo ziko Kenya ni Mungu amepanga tuwe hapa pamoja. Na mimi kama kiongozi wa taifa letu, mimi nimesema ya kwamba hii Kenya inatosha jamii zote. Hii serikali yetu inaweza kubeba jamii zote. Sio lazima jamii moja iondoke ndio jamii ingine ingie. Sisi wote tunaweza kuwa katika serikali moja. And that is why I am saying, as Kenyans, I am going to engage all patriotic leaders and all